Ushiriki wenu wa hali ya juu kuhamasisha wananchi ambao wamechaguliwa katika zile shehia katika yale maeneo kushiriki kikamilifu, kuhakikisha wanashiriki na wanakubali kuhesabiwa na wanahesabiwa mara moja tu.
Amesema hayo katika hafla ya uzinduzi wa kamati hiyo huko katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Bi Mayasa amesema kila kiongozi ana wajibu wa kuelimisha jamii kushiriki katika zoezi la sensa na kutoa taarifa sahihi itakayosaidia serikali kuweza kupanga mipango imara ya maendeleo endelevu kwa wananchi wake.
Kwa hiyo ni jukumu la kila kiongozi kuhakikisha anahamasisha na watu wanashiriki katika ile zoezi la sensa majaribio. Na tuwakumbushe pia wananchi wajaribu kuweka kumbukumbu zao muhimu. Tunahitaji kujua umri sahihi, kwa sababu taarifa ya umri ni muhimu sana katika hii sensa, kwa maana kwamba tutapata takwimu za viashiria vingi kwa ajili ya maendeleo hata katika ngazi ya shehia. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhamasisha wananchi wajibu taarifa na wajibu taarifa kwa usahihi kwa maendeleo yetu.
Naye mkuu wa wilaya Micheweni Mohamed Musa Mkobani na mkurugenzi wa baraza la mji Wete Salma wamewataka wanakamati wenzi wao kuendelea kuhamasisha jamii kushiriki katika zoezi hilo, kwani serikali haiwezi kupanga mipango yake ya maendeleo bila ya kuwa na takwimu sahihi za wananchi wake.
Maana sensa ndiyo mpango wote kwa maendeleo ya nchi yetu. Naamini wajumbe walio mbele yako wako makini sana, watu waadilifu, watatumia bidii na uwezo wao wa hali ya juu katika kufanikisha sensa hii. Na mimi nawatakieni hili mlifanye kwa moyo wote, kwa uzalendo. Naamini mwaka huu tutafanikiwa, maana tuko vizuri kuliko miaka yote.
Tutakapokwenda kuwahamasisha kwa wanajamii, tuwafahamishe zaidi kwamba hii sensa haihusiana na masuala ya siasa wala masuala ya dini. Lakini pia tuwahamasishe kwamba ili serikali iwe na mipango endelevu, lazima reference yake inaangalia kwa hii sensa.